Na tuko Imani Booking Office kwa wale wenye uhitaji wa kukata tiketi mikoa yote nchini Tanzania. Hapa hii ni ofisi ya Kitunda, lakini pia tuko na CEO mwenyewe hapa, atatuambia ofisi nyingine iko wapi. Ofisi nyingine iko wapi bro?
Ofisi tuko na njia panda Msikitini, tuko na Mbezi, tuko na Urafiki. Mabasi tulio nayo ni luxury na ni mabasi mapya kabisa.
Mabasi mapya luxury, jamani, unaelewa tukisema luxury. Na hii ni mikoa yote Tanzania, si ndio?
Eh, hii ni mikoa yote, tunaenda mpaka nje ya nchi. Na huduma zetu zinatolewa na wafanyakazi wazoefu, madereva ni waliosomea wenye vyeti, na safari zote zinaenda kwa wakati uliopangwa na utaenjoy ukiwa katika mabasi yetu.
Lakini pia Bwana, na naambiwa mna usafiri pia wa kuwapeleka asubuhi, wasihangaike na daradara. Je, ni kweli?
Eh, ni kweli unapokata tiketi unawahi hapa hapa asubuhi, kuna coaster special kwa ajili ya kuwapeleka abiria wetu, na tunaanza safari hapa ni saa 10:30 kuelekea Mbezi basi terminal.
Bwana, nafikiri wote tumesikia. Sasa brother, mimi nina challenge moja, sawa sawa, na shilingi 10,000 hapa, sawa. Ukipatia hii challenge ya kwako, lakini pia ukikosa hiyo challenge unanipa wewe 10,000. Uko tayari? Ah, uko tayari?
10,000 sina, 10,000.
Aya, basi tufanye 5,000. Wewe ni boss kubwa, 5,000 ya. Ukipatia challenge hii 5,000 ya kwako.
Ah, kwa kweli sina.
Ah. Aya, basi ukipatia ya kwako, ukikosea inakuwa ya kwangu bado. Mimi nataka unitajie neno ticket kwa Kiswahili.
Tiketi kwa Kiswahili ni karatasi ya mkataba ambao mnaingia baina ya aliyetoa pesa na wewe msafirishaji.
Sasa neno ticket, tunajua ticket ni tafsiri ya Kiingereza, imetoka kwenye Kiingereza. Nataka Kiswahili chake ticket.
Tiketi ni maandishi ya mkataba kama inavyosema, ambayo yanatokana na yule mtoa pesa na kupewa, ni risiti, tuseme ni risiti. Kwa Kiswahili inaitwa ni risiti ya malipo ya usafirishaji.
Eh bwana, 5,000 hii ya kwangu. Tiketi blaza kwa Kiswahili inaitwa tikiti. Sawa, hata ukigugo mtandaoni tafuta tiketi kwa Kiswahili inaitwa tikiti.